Tatu mechi ni Brasiliano 4 Domi Sudo, utakuwa haujakosea hapo ulipo ukiniita hivyo. Moja kwa moja nimekuletea moja kati ya makocha ambao wamefanya vizuri katika michuano ya Mauzo Academy Cup. Uptime atakuja yeye mwenyewe ajitambulishe kwenye screen yako. Halo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Eh bwana, jitambulishe kwenye TV yetu na kazi anayokwenda kufanya.
Ya, mimi naitwa Tampisa Doki Boy.
Yes.
Ya, mimi ni kocha wa Makomando.
Wewe ni kocha wa Makomando. Kwako wewe kama kocha wa Makomando umejisikiaje kwa kutoa taji hili la kuwa mshindi wa tatu kwenye hatua ya fall final, sio katika kwenda kutegemea katika zile dakika 90? Umejisikiaje kwa hili?
Ya, mimi nimejisikia furaha. Yaani nimejisikia furaha tu maana washere wangu wa kuchoka. Na kama wakuchoka ni kitu ambacho nimejisikia vizuri sana maana wengi walikuwa shanza wanalaumu kwamba muda unaenda sana. Na kama tulifika forfait ni kitu kizuri sana kwangu maana tumejisikia furaha, tumechukua mshindi wa tatu kiurahisi tu.
Yaani umefurahia kuchukua taji la mshindi wa tatu kiurahisi na sio kwenda katika harakati ya kupambana kwenye zile dakika 90. Kwako wewe kama wewe ulikuwa unategemea kitu gani kwa sababu wapinzani wako wangejitokeza kwenye uwanja? Ulikuwa unajipa uhakika asilimia ngapi kutoa taji hili? Je, ulikuwa na uhakika kwamba ungetoa taji hili au la?
Ya, mimi asilimia nyingi sana nilikuwa nategemea ushindi maana wachezaji wangu nilikuwa nawaandaa vizuri na wenyewe walikuwa wanakuja huko, walikuwa wanakuja kufunga, walikuwa wanakuja kushinda mechi. Kwa hiyo hata wapinzani wetu wangekuja tu, nafikiri tungeshinda mechi.
Eh bwana, ni kocha wa Makomando anadai kwamba kwa upande wake yeye alikuwa anaaminia vikosi vyake hata katika zile dakika 90. Kwanza yeye kama yeye amejisikia furaha kwa kuwa ndugu zetu ambao ni watoto wa Asku hawakujitokeza katika uwanja, na wanadai kwamba Asku wamekimbia kichapo kwa sababu yeye kama yeye alikuwa tayari ashaandaa mabao zaidi ya 7-8 kwamba wangeotea kabisa. Eh bwana, shukrani sana kwa hichi ambacho kilikwenda kufanyika. Na kwa kweli, kwa mtazamo wa mechi ya siku ya kesho ambapo ni fainali, unaweza ukatuambia neno gani? Kwa sababu Medical na Pede zote ni timu za academy, unaweza ukawaambia neno gani hizo timu zote mbili?
Ya, timu ni nzuri na timu zote zina ujuzi mzuri. Na kama zina ujuzi mzuri so, lakini mimi timu nzuri na timu ambayo naipendelea ichukue kombe hili ni naona ni timu ya Pede Sport, maana Pede amejiandaa vizuri, hata Medical pia amejiandaa vizuri, lakini mimi nishawahi kucheza na Pede nilimshinda 2-1 na Medical naye akanifunga akanishinda 2-1.
Eh bwana. Yes.
Ya, lakini kwa timu zote mbili ambazo nicheza nazo, timu ambayo iko nzuri ni Pede Sport.
Ni Pede Sports.
Na nategemea ndio niweze kachukua kombe kesho.
Na kwa upande wako unaona timu gani ambayo isingestahili kucheza fainali ya academy?
Wetu mtoke. Mtoke sasa. Tunataka anza ibada hivi, msituuze sana mnani. Amsikie? Bwana mtoke, mtoke mwende.
Eh bwana, huyo hapa ni kocha wa Makomando. Baada ya changamoto tu kidogo kujitokeza hapa katika viwanja vya watu, ni kwamba anadai kwa upande wake. Eh bwana, swali letu ni swali moja. Kwako wewe uliona kama timu gani ambayo isingestahili kucheza fainali hizi za Mauzo Academy Cup dhidi ya Pede aiza Medical Team? Kwa upande wako timu gani ambayo ulikuwa unaona hii wamepita pita kivyo hivyo?
Medical.
Medical.
Yeah.
Medical ndio iliwatoa katika michuano hii au sio?
Kwanza yani kwanza hata kufungwa kwetu kwa kupoteza ile mechi, refa kwanza alikuwa yuko hivi, na maana refa naweza nikasema refa alikuwa anatupendelea kwa upande mwingine. Lakini tulishukuru tu Mungu, mchezo ulisha vizuri, wakatushinda 2-1.
Yes.
Lakini Medical hata kupita yake kwenye kutoka kwenye makundi alipita ya hivi hivi, ina maana Medical alikuwa hana nguvu.
Ya giza giza yani.
Na
Na unategemea kitu gani kingine ambacho kifanyike kwenye timu yako ya Academy?
kitu kwenye timu yangu ya academy.
Yes.
Ya, ina maana hapo niseme mimi sina neno la kusema.
Una neno la kusema? Eh bwana, ulikuwa na mimi katika kipindi chote hichi cha mahojiano na wachezaji ambao wametoa taji hili la tatu. Bila shaka ni Braziliano. Tukutane katika fainali kunako majaliwa.